Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Labda marehemu ulikuwa una bondi naye kwa kiasi gani kwa kufahamiana naye?
Nimefahamiana naye kama vile muigizaji mwenzangu.
Na taarifa ya msiba uliipataje pia?
Nilipata leo hii.
Nani alikwambia?
Ananiambia muigizaji mwenzangu anaitwa Doris. Doris ndo alinipa taarifa hiyo, na mwenyewe nikaona kwenye simu, nikafanya juhudi, ikabidi nije huku.
Mara ya mwisho kuonana naye mwigizaji mwenzake ambaye kwa sasa ni marehemu ilikuwa lini, na kama mlizungumza kuhusu nini?
Muda mrefu sana sijazungumza naye lolote.
Ni kitu gani kizuri unakikumbuka cha mwigizaji mwenzio ambacho kimesababisha kwa namna moja au nyingine ukasema leo ngoja nikawafariji wafiwa?
Nilikuwa napenda tu mambo yake alivyokuwa anakuwa anaigiza, pia mwenyewe alikuwa ananielekeza mambo jinsi ya kuigiza, ndio hivyo.
Hujaonekana muda mrefu pia, nini kinakufanya usionekane kwenye tasnia?
Muda mwingi kwa sababu nilikuwa sijaonekana muda mrefu kwa sababu nilikuwa napata matatizo mwili wangu kuwa na pancha kidogo. Kwa hiyo gari ilikuwa haitembei sasa barabarani.
Unasema mwili wako ulikuwa na pancha, ulikuwa na pancha gani?
Kuwa na pancha. Pancha ya mwili.
Ulikuwa na maana gani?
Maana yake kuumwa.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la moyo.
Na sasa unaendeleaje?
Nashukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Unaambiaje mashabiki wako ambao walikukosa kwa muda mrefu?
Nipo kama kawaida.
Neno lako kwa ajili ya msiba?
Niko hapo kwa ajili ya msiba.
Pole sana.
Asante sana, shukrani.
Dadake.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.